Karibu tena mtazamaji kwa taarifa zaidi. Wito unazidi kutolewa kwa serikali kuongeza rasilimali katika vita dhidi ya utovu wa usalama kwenye bonde la Kerio. Kwa mujibu wa viongozi kutoka eneo hilo, wakazi bado wanahangaishwa na majangili wanaoiba mifugo na kuwaua watu wasiokuwa na hatia. Anavyoripoti Esther Kirong ni kwamba waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen ametoa hakikisho ya serikali kukabili swala la utovu wa usalama eneo hilo.
Huku operesheni Maliza Uhalifu North Rift ikiendelea, viongozi hao wameitaka serikali kuwatuma polisi wa akiba NPR kusaidia katika vita dhidi ya wahalifu, vilevile kuchunguza madai ya polisi wanaoaminika kutumiwa kuhujumu operesheni dhidi ya majangili.
We must own up and agree this is the scam of our generation. Brothers fighting against brothers for this long. Many lives being lost is not anything to sleep and say we are at home.
Tunaua watoto, tunaumiza watu ambao hawana makosa. It is a shame to this country. Nataka tuambiane ukweli. Sehemu ya Tiaty na sehemu zingine, they have been neglected by successive regimes in this country.
Mimi vile vile naomba serikali kwamba tuweze kuongeza wale maaskari wetu wa NPR kwa sababu hawa ndio wako na local solutions ambayo tunaweza tumia.
Sisi tukiwa County Assembly ya Elgeyo Marakwet juzi tulipitisha motion yangu ambayo mimi ndio nilikuwa motion mover ya kupetition parliament wasaidie rais kupitisha ile kipengele ya katiba ile inaruhusu rais kuamrisha KDF wafanye operation kule Kerio Valley. Tukaomba pia ikiwezekana nyinyi kama bunge muende mpitishe mswada and you classify mambo ya banditry kama terrorism.
Mwakilishi wa kike wa Elgeyo Marakwet Caroline Ngelechei kwa upande wake amewalaumu maafisa katika wizara za ulinzi na usalama wa ndani ya nchi kwa kile anachodai ni utepetevu. Ngelechei ametishia kuwasilisha mswada wa kutokuwa na imani na mawaziri Profesa Kithure Kindiki na Aden Duale.
Sabotage kidogo inaweza kuwa inaendelea kwa sababu mambo haifanyiki vile inavyotakikana. I don't foresee anywhere whereby the government is in it, there is machinery, the personnel are there, lakini haiishi. So meaning kuna watu tu walienda kambi wakalala. If there is sabotage or if there is saboteur within those camps, they should be flushed out.
Aidha, waziri wa uchukuzi na barabara Kipchumba Murkomen ametoa hakikisho la amani kurejeshwa eneo hilo.
Kwa hivyo msikae kama mko na shaka kama wananchi, kaeni na tumaini, mko na kiongozi ambaye anapambana kuhakikisha mambo imeenda vizuri. Mimi nimewekewa mzigo mkubwa kwa mambo ya barabara ya bilioni 900, lakini ingawa nawaambia tuko na mzigo mzito, mimi pia nimepewa hiyo jukumu kwa sababu Mwenyezi Mungu atatupea neema, atanipea neema ya kutosha kusuluhisha hizo shida za barabara ambazo Wakenya wanapitia.
Huku hali ikiendelea kuwa tete zaidi, serikali kwa upande wake imeelezea kuzidisha juhudi za kuwakabili majangili hasa katika kaunti 6 zinazokabiliwa na visa vya utovu wa usalama. Kaunti hizo ni Laikipia, Baringo, Pokot Magharibi, Samburu, Elgeyo Marakwet na Baringo. Haya yanajiri wakati ambapo maafisa wa usalama wamefanikiwa kuwarejesha mbuzi 25 na kondoo 16 walioibwa huko Baringo Kusini. Polisi wanasema walipokea taarifa kuhusu wahalifu hao waliosemekana kuiba mifugo katika eneo la Lamaiwe Baringo, hali iliyowafanya kuchukua hatua za dharura. Siku 5 zilizopita, ng'ombe 28 na mbuzi 25 walipatikana katika bonde la Tandale kwenye operesheni sawa na hiyo. Operesheni hiyo inayoongozwa na polisi na KDF inalenga kuondoa majangili kwenye eneo hilo. Kufikia sasa, takriban watu 135 wakiwamo polisi 20 wameuliwa katika kipindi cha miezi 7 iliyopita. Esther Kirong, KTN News.
Tunatumai suluhu ya kudumu itapatikana na kwa haraka maeneo ya North Rift.
Imebainika kuwa matatizo ya kuona hasa nyakati za usiku yamekuwa yakichangia pakubwa ajali nyingi za barabarani humo nchini. Haya yamebainika kwenye mradi wa hamasisho ya usalama barabarani ulioandaliwa na Mamlaka ya Uchukuzi na Usafiri Ukanda wa Kaskazini mwa Afrika Mashariki NCTTCA ikishirikiana na Mamlaka ya Kitaifa ya Usalama Barabarani NTSA. Mashirika hayo yaliandaa hamasisho kwa madereva wa masafa marefu kutoka Mombasa hadi mpaka wa Malaba, ambapo madereva wenye matatizo ya kuona pia walipokea tiba. Husna Mohamed na taarifa hiyo.
Kutoka Mombasa hadi mpakani Malaba, uchunguzi ulifanywa kwa kina kutambua ni nini haswa huchangia ajali kufanyika barabarani. Zaidi ya madereva 500 wakihusishwa kwenye mpango wa hamasisho kuhusu usalama barabarani, hasa nyakati za misimu ya usafiri kama vile Pasaka na Krismasi. Ni mpango ulioandaliwa na Mamlaka ya Uchukuzi na Usafiri Ukanda wa Kaskazini mwa Afrika Mashariki NCTTCA ikishirikiana na Mamlaka ya Kitaifa ya Usalama Barabarani nchini NTSA.
Tangu tarehe 3 mwezi wa 4 hii kampeni ya usalama barabarani tulitaka sisi wenyewe tujionee kutoka huko Mombasa all the way up to Malaba. Tulikuwa tukisimama mafasi, tunazungumza na watu na kuwaambia namna gani usalama inaanza na wewe na mimi, waweze wakafanye kupima macho ya dereva, kwani tunajua accident zingine zinafanyika kama dereva ni wagonjwa, kama hawaoni vizuri na kadhalika.
Kwenye uchunguzi huo ilibainika kuwa matatizo ya kuona ndiyo yamekuwa yakichangia pakubwa ajali za barabarani, hususan wasio na uwezo wa kuona mbali. Madereva walioathirika na tatizo hili wakipata fursa kutibiwa na hata wengine kupewa miwani.
Wengine wao tumepata wana ugonjwa ya sukari na ugonjwa ya pressure ambazo huwa zinaleta shida ama kama complication moja kwa mambo ya macho. Shida ingine huwa wana hizo lights, hizo full lights zile zinakuwa kwa barabara na magari mingi huwa zina affect macho zao, na saa zingine hawaoni kwa ukamilifu kwa njia mzuri.
Kukosa usingizi wa kutosha na machovu kwa madereva wa masafa marefu ikiwa pia mojawapo ya sababu zinazochangia ajali, kwamba madereva mara nyingine huendesha gari wakisinzia. Madereva wakisema kupanda kwa gharama ya maisha kumewalazimu kuendesha kwa saa zaidi kinyume na hapo awali.
Vile maisha yalivyo sasa imekuwa ngumu, inabidi nijitume sana mpaka ninafika mahali macho zangu nikiangalia wakati mwingine hazinipi nguvu ya kuweza kuwa na mwelekeo ama kuendelea. Na ni kwa sababu gani? Nina watoto wanasoma, nitakana watoto wasome.
Hiyo tunaita roadside stations. Hiyo ni mahali dereva wanaweza wakapumzike wakisha kuendesha gari, tuseme kwa masaa kama 8 hivi, wanapumzika hata saa 4 mbele waweze kuendelea safari yao.
Madereva wa masafa marefu wakitoa wito kwa serikali kuweka uchunguzi wa matibabu kama huu kila baada ya kilomita 100 angalau kupunguza idadi za ajali barabarani.
Hali ya macho yangu vile ilivyo, nishapimwa na imekuwa ni muujiza na ni maajabu. Maanake hali kama hii sijawahi kutanika nayo hata siku moja.
Takwimu za kutoka mamlaka ya NTSA za hivi punde zikiashiria kuongezeka kwa vifo vya ajali kuanzia mwaka jana. Zaidi ya watu 3,000 wanapoteza maisha yao barabarani nchini. Husna Mohamed, KTN News.
Mfano mzuri huo na mpango mzuri sana huo. Tunatumai kwamba utaweza kudhibiti ajali barabarani. Mfumo wa elimu ya sekondari ya kiwango cha chini unazidi kupitia changamoto sihaba kama kutokuwepo kwa miundo msingi inayostahili kufanikisha. Kutokana na hali hii ni afueni kaunti ya Kilifi baada ya mfanyabiashara mmoja Muitaliano kujitolea kujenga shule ya Junior Secondary eneo la Watamu kaunti hiyo. Pascal Tirito na familia yake walianza rasmi ujenzi wa shule hiyo Jumapili baada ya wakazi wa eneo hilo kuomba msaada ili wanafunzi waweze kupata elimu. Haya yanajiri huku wanafunzi waliojiunga na gredi ya 7 mwaka huu ukianza wakiendelea kukumbana na changamoto za kifedha, majengo, uhaba wa walimu na mengine mengi. Winfrey Owino na taarifa zaidi.
Wakazi wa hapa Jakaranda eneo la Watamu Walikuwa na sababu ya kufurahia Jumapili iliyopita baada ya mfanyabiashara mmoja Muitaliano kujitolea kuanza mradi wa kujenga shule ya sekondari ya chini kijijini humu. Pascal Tirito alianza kwa kujenga shule ya msingi ya Jacaranda mnamo mwaka 2010. Miaka miwili baadaye alijenga shule ya chekechea ila akazikabidhi shule hizo kwa serikali.
I asked the community 2-3 months back during the election time what the community really need in the area, and the community required the secondary school.
It will help more the community, of course. It will involve more students, more children, and we are really happy to be here today.
Kupitia kwa shule hii, watoto kutoka hapa wanapata elimu nao wakazi wanapata ajira. Angalau wameboresha hali yao ya maisha kinyume na ilivyokuwa awali.
Ukweli ni kwamba tangu hizi shule zijengwe, maisha ya watu wa Jacaranda imebadilika vizuri sana. Sasa hii shule ina watoto karibu 500 na mtihani wa kwanza uliofanyika hapa ilikuwa ni 2013.
Kwa kweli amekuwa wa msaada sana kwetu. Yeye ndo ametujengea hii shule, hivi saa hii anatujengea hii junior secondary, maana yeye ndo alituuliza kama tunataka nini, tuchague kati ya dispensary na shule. Tukamwambia anze shule na akasema yote atayafanya.
Naibu mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Jacaranda anasema wanafunzi wanaojifunza masomo ya gredi ya 7 ni 38. Anasema kwa sasa wanatumia vibanda kama madarasa.
Hii junior secondary, jambo la kwanza tunaamini kwamba hii nambari itaongezeka kwa sababu watoto wengi watapenda kutoka yale maeneo walio na kwenda eneo lipya. Kwa hivyo hata hawa wetu najua wakianza kusoma katika shule yao mpya watatia bidii, na pia tutaona kwamba wamepata ile morale ya kuendelea kusoma na kujihisi kwamba wao wako secondary na wako primary.
Hao ndio wa kwanza kujiunga na shule ya upili chini ya mfumo mpya wa elimu ya umilisi maarufu kama CBC. Wiki moja kabla ya shule kufunguliwa mwaka huu, Wizara ya Elimu ilitoa mikakati ambayo walimu wakuu walisema haziwezi kutekelezwa kwa muda.
We have requested the members of parliament, because they get CDF funds, that we can be able to partner with them in order that before the end of this year, we can have laboratories in each and every one of our junior secondary schools countrywide.
Serikali ilitoa shilingi bilioni 8 kujenga madarasa 10,000. Hata hivyo, aliyekuwa waziri wa elimu George Magoha alisema madarasa hayo bado hayatoshi. Winfrey Owino, KTN News.
Kufuatia kuondolewa kwa Sabina Chege kama naibu kiranja wa upande wa wachache kwenye bunge la taifa, baadhi ya wanachama wa Jubilee sasa wanapendekeza kuwa mbunge wa Embakasi Magharibi Mark Mwenje apewe wadhifa huo. Wakiongozwa na Stano Kimure, wanatoa shinikizo kwa Raila Odinga kurejesha wadhifa huo eneo la Mlima Kenya, wakimsifia Mwenje kuwa miongoni mwa wabunge wachanga kutoka eneo hilo waliobaki watiifu katika chama cha Jubilee licha ya mawimbi ya siasa.
Vile tuko hapa, tuko na viongozi kutoka Mount Kenya ambao tumeona ni vizuri tuungane kwanza kwa kushukuru our party leader Raila Amolo Odinga kwa kukubali kutupea kiti ya Deputy Chief Whip in the National Assembly ambayo alikuwa ametupatia, na kwa sasa tunamuomba vile alitupatia mara ya kwanza after elections, pia wakati huu tunamuomba, tunataka kiti i remain Mount Kenya.
Ndio tunasema tunauliza kwa unyenyekevu na tunauliza uongozi wa Jubilee, uongozi wa Azimio, sana sana Uhuru Kenyatta na Baba Raila Amolo Odinga, hiyo kiti wali fenced, waiweke ikuwe ya Mount Kenya.
Na sasa sisi tunaona Muriithi Mwenje ndio anatufaa, ni kijana mdogo na ni kijana atatufanyia kazi kama sisi watu wa Mount Kenya.
Usitunyang'anye, twakuomba kwa heshima, usitunyang'anye hiyo kiti ya Mount Kenya, sababu ulikuwa unatupatia. Mzee, twakuomba tena, Raila Amolo Odinga, tuonekanie hata wewe, tuonee huruma kwa sababu ya hiyo kiti, sababu ulikuwa unatupatia.
Waumini wa Kiislamu wamehimizwa kudumisha nidhamu na kutojihusisha na tabia zisizomridhisha Mwenyezi Mungu wakati wa Ramadhani na hata baada ya Ramadhani ili kupata radhi zake. Haya yalizungumzwa na Sheikh Hassan Said Ahmed bin Muhsin baada ya iftari ya swala ya Maghrib iliyoandaliwa nyumbani kwake meneja mkuu wa kampuni ya Pembe Flour Mills Ahmed Salim katika mtaa wa Karen, Nairobi.
Basi ikiwa umejiona uko mbali na Qur'an na uko katika mwezi wa Qur'an, basi somo yako ina matatizo. Lazima Ramadhani ikuweke karibu wewe na Qur'an. Lazima mwezi wa Ramadhani ikutengeneza tabia yako. Ikiwa umeongeza kiwango cha tabia njema, basi kumaanisha Ramadhani yako imetakabaliwa. Lakini ikiwa Ramadhani imeingia na hali yako kabla Ramadhani iko vile vile, na baada ya kuingia Ramadhani hali ni ile ile haijabadilika, kuna tabia ambayo kwamba si mzuri bado uko nazo, kuna madhambi ambayo kwamba bado umeyashikilia vile vile, basi ujue kuwa bado Ramadhani haijaweza kuathiri katika maisha yako. Na Ramadhani, hikma na falsafa kubwa ya Ramadhani kumwogopa Mwenyezi Mungu. Ya ayyuhalladhina.
Tunawatakia Waislamu wote saumu njema. Viongozi wanawake waliochaguliwa Taita Taveta wamesisitizia nia yao ya kupigania nafasi zaidi katika uchaguzi wa mwaka 2027, huku mwakilishi wa kike kaunti hiyo Lydia Haika akitangaza rasmi kuwania kiti cha ugavana. Wanawake hao wameapa kuzika tofauti zao na kuunga mkono mwenzao. Hezron Kimari na taarifa hiyo.
Gavana Sakaja ako na mpangilio mzuri na kuna motion ililetwa kwa bungeni County Assembly kuhusu our street children, na kuna ardhi huko Ruai tunawajengea manyumba na hostels, watakuwa wanapelekwa huko.
While we are observing Easter celebration, that we remember people who have nothing to celebrate. And celebrating with people who are left behind, si hela tu. Saa zingine just being there for someone.
Tunajaribu kusema tusiwatenge hawa watu. Juu hawa watu kama wamejieka ni maisha ilisukuma mtu akakuwa kwa family ya street. Unaona, alafu tena wanakuja na mtengo, huwezi muhusisha kwa kitu yote. Inakuwa ni mbaya, na the same people pia wanapiga kura.
Families are not functional. That is why you see children leaving their families, coming to the streets. So we need
Mtazamaji, tuwie radhi kwa mkanganyiko huo wa picha. Taarifa hiyo inahusiana na burudani waliopewa vijana wa kuranda mitaani, wakapewa mavazi, wakapewa chakula na kadhalika, ambacho ni kitu muhimu sana cha kuwafanyia watu wasiojiweza, hasa vijana wa kuranda mitaani na familia za kuranda mitaani wakati huu tunapoadhimisha sherehe za Pasaka. Tuangazie taarifa nyingine ambapo viongozi wanawake waliochaguliwa Taita Taveta wamesisitiza nia yao ya kupigania nafasi zaidi katika uchaguzi wa mwaka 2027, huku mwakilishi wa kike kaunti hiyo Lydia Haika akitangaza rasmi kuwania kiti cha ugavana. Wanawake hao wameapa kuzika tofauti zao na kuunga mkono mwenzao. Hezron Kimari na taarifa hiyo.
This is my second and last time in this seat of women. I am going to give an opportunity for another woman to be a woman rep.
Amen.
I am ready to battle out there with men. Sawa sawa.
Kabisa.
So hao wanaume waambie Mama Haika anakujia hizo viti wanaita zao.
Today.
Ndiyo kauli ya mwakilishi wa kike Lydia Haika wa chama tawala cha UDA, huku viongozi wengine wanawake wa kaunti hii wakishinikiza umuhimu wa wanawake kuchaguliwa na sio kuteuliwa.
Tunataka
Kuona wanawake wengi tu, ndugu zetu wanaona ni kama kwamba tunawatoa nyama kwa mdomo, lakini tunawaambia tu jinsi tunavyoendesha miji yetu, waacha hata serikali tuiendeshe hivyo hivyo. Tugawane majukumu ndani ya serikali, kina mama wachangie na kina baba wachangie, kila mmoja ako na contribution yake.
Lakini tukiangalia katika nafasi zingine, katika nafasi za MCA, can't we call ourselves to a meeting and say, we are sending you Haika to go for governor, we are sending you Majala to go for this, we are sending you Joyce to go for this, we are sending you Shube to go for this, we are sending you Patricia to go for this. Can't we do that?
Viongozi hawa wanawake wameeleza baadhi ya miradi watakayofanya kwa ushirikiano katika kipindi cha uongozi wao, hasa kwa manufaa ya wanawake.
I'd like to start a teenage pregnancy prevention program, which will also include a support program for those who are already mothers or already pregnant. Why do I say this? This is because when a girl gets pregnant, their outcomes in terms of education, in terms of economic, in terms of social status are changed for life.
Yeah, true.
And when a girl gets pregnant, the chances of them falling pregnant again.
This time I want to tackle climate change in Taita Taveta. I have a program that I'm going to roll out for women. I think by the end of that program, wamama wataniita Wamatangi, because I want to roll out a water program, water harvesting program. I have a program that I'm going to be issuing water tanks to women.
My plan for the women is that I am going to be a very good representative at the decision-making table. And we may not realize, but just as we said, there aren't adequate women at those tables for decision-making. It is the same even at the county department. They are not adequate.
Women, let me tell you, this world is not easy for us. Nobody will give you something on a silver plate. You have to fight. So don't give up. And one thing I will assure you, I will represent you well at the assembly.
Haya yalisemwa katika sherehe ya kuwatambua na kuwatuza wanawake waliofanikiwa katika kaunti hii kama vile Lydia Haika, mwakilishi wa kike, Christine Kilalo, naibu gavana, Dorcas Mlugu, mwakilishi wa wadi ya Ronge, na Milka Riga aliyewania nafasi ya Miss President Taita Taveta mwaka jana. Hezron Kimari, KTN News, Taita Taveta.
Naam, taarifa hiyo ya Hezron mtazamaji ndio inatuhitimishia taarifa zetu Jumatatu hii. Asante sana kwa kuandamana nasi tangu tulipoanza hadi tamati ya taarifa zetu. Kwa taarifa kamili usikose kutazama taarifa zetu za KTN Prime ukiwa naye Jesse Rogers. Kutoka kwangu na kikosi kizima tukielekezwa na Karen kishirikiana na Kaka Njendi na Gerald na wote walioshiriki kwa njia moja au nyingine, nasema asante sana. Mungu akijalia tukutane kesho. Jina langu ni Zubeida Koome, mkalimani wa ishara amekuwa ni Caroline Njoroge, na kutakia utazamaji mwema. Kwaheri.